Benki Kuu ya Tanzania tayari imetenga kiasi cha fedha shilingi trilioni 1 kwa ajili ya kununua dhahabu, lengo likiwa ni kukuza sekta ya madini pamoja na kuongeza faida kwa serikali. Hayo yameelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akifunga maonyesho ya 7 ya kitaifa ya madini, ambapo amesema mifumo ya ununuzi wa madini imeimarishwa kwa kiasi kikubwa.
Benki yetu ya Tanzania imeweka trilioni 1 kwa ajili ya ununuaji wa dhahabu. Kwa hiyo yote hiyo ni mipango ya kuhakikisha tunakuza sekta ya madini, lakini kwa upande mwingine asilimia fulani ya madini hayo ibakie hapa nyumbani kama dhamana ya utajiri wetu siku zijazo. Kwa upande mwingine, serikali yetu imesogeza huduma za masoko ya madini kila mkoa na tumeweka vituo vya kununulia madini katika maeneo ambayo madini yanachimbwa. Kwa sasa kuna masoko 44 katika mikoa yote na vituo 103 vya kununulia madini. Kumekuwepo na mzunguko mzuri kwenye masoko ya madini kote nchini, ambapo kwa mwaka 23/24 madini yenye thamani ya shilingi trilioni 2, zaidi ya trilioni 2 yaliuzwa kupitia masoko ya madini na kuiwezesha serikali kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 180 kutokana na masoko hayo, mbali mapato mengine yanayokusanywa na wizara. Na nataka niseme kwamba kabla sijaja hapa, nilipoingia Geita kwanza nilipelekwa kuangalia soko la dhahabu la hapa Geita. Nimeona shughuli inayofanyika pale, nimeona mpangilio mzuri na nimeona jinsi wachimbaji wadogo walivyorahisishiwa kazi ya kuuza madini yao na kwenye uwazi kabisa wa bei ya dunia, lakini pia ukiwa na bei elekezi inayotolewa na wizara. Kwa ni mpango ambao mzuri, nimeufurahia na bila shaka kazi inaendelea vizuri pale. Na kwa takwimu za hapa Geita, tangu kuanzishwa kwa soko lile mwaka 2019 hadi Septemba mwaka huu, jumla kiasi cha dhahabu chenye uzito wa tani 20.8 yenye thamani ya shilingi trilioni 2.52 imenunuliwa kutoka kwa wachimbaji wadogo wa madini. Hiki ni kiasi kikubwa. Kama kusingekuwa na soko lile, pengine nusu ya dhahabu hii ingepita kwenye masoko yasiyotambulika. Hivyo nafarijika kwamba jitihada mbalimbali za serikali nilizozitaja na ambazo waziri wa madini amezieleza vizuri hapa zimeleta matokeo chanya kwa wachimbaji wadogo. Kwa mfano, ukiangalia mapato ya serikali yanayotokana na uuzaji wa madini, wachimbaji wadogo waliokuwa wanachangia chini ya 10% miaka 7 iliyopita, kwa sasa wanaichangia serikali 40%. Na yote ni kutokana na mambo yaliyofanywa na serikali kupandisha tija kwa wachimbaji wadogo na kuweka uwazi katika kuuza madini yanayochimbwa na wachimbaji wadogo.